Kwa majina ni Madam Boss na mimi ni one term hadi kwa kitanda. Na sitoki hapo. Hii kitu imefanyika hapa. Sorry. Mimi nafurahia. Kama watu wetu wanaweza saidika. Haijalishi ni one term, haijalishi ni two term. Bora mmoja wetu amepata kazi, si tuko sawa nayo. We, mtu ameniroga. Mr. Speaker, mimi nataka kuongelea mambo ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua. Rig-G. Zile vitu ulisema zote Raila akiwa mzima, hatujasahau. Tumenyamaza tu. Ukasema umemwekea mitego. Tumenyamaza tu. Akakuja akapenya. Akachapa handshake kama uko kwako. Ulitusi Raila vitu mingi sana, tumenyamaza. Saa hizi Raila yuko, umekuja kwetu. Gachagua, heshimu Wajaluo. Na wachana na Wajaluo vile matako zimewachana. Gachagua, hatutaki ukabila. Tunajua kuna Mkikuyu, kuna Mjaluo, kuna Mgiriama, kuna nini. Ni kabila sawa. Lakini wacha kutupiganisha. Saa hizi kama sina chumvi nitabisha kwa jirani yangu Mkikuyu niombe. Kama sina chumvi nitabisha kwa jirani yangu Mluya niombe. Sitakuja kubisha kwako. Sitakuja kubisha kwa nyumba yako. Hawa Wajaluo pia wako sawa na uongozi. Kwani sisi ndio tuliandikiwa tukue kwa upinzani? Hata sisi tunaweza ongoza hii Kenya. Ni wapi imeandikwa ati Mluya hawezi ongoza hii Kenya? Ni wapi imeandikwa Mkisii Mjaluo hawezi kuwa president hii Kenya? Ni Wakikuyu tu. Ni Mlima tu. Hapana. Hii haitafanyika. Hii hatutakubali. Ukitaka tupigane na wewe, tutaacha kupigana na kila mtu, turudi tupigane na wewe. Na kama Ruto amekunyamazia, usidhani amekunyamazia atajui jinsi ya kukumaliza. Ruto ni hodari. Mimi ni mtu wa one term, lakini tunajua tuna deal na nani. Tunajua mtu tuna deal na yeye. So Ruto anaweza kukumaliza anytime anataka. Na kaa ukijua ulimpichiwa kwa sababu ya hiyo mdomo yako mingi, pere pere, mdomo yako haina suruali. Mdomo yako unafungua tu, haujui chenye unasema. That's why nilisema hivi Rigathi Gachagua, next time ukikuja kwa media, enda kama umemeza dawa. Wacha kuenda kama nini, hasira yako, pain yako bado iko juu na wivu yako na fitina. Saa hizi sisi tunapenda Sifuna. Mimi napenda Sifuna. Wacha kutugonganisha Wajaluo na Waluya. Sisi ni ndugu na dada. Hakuna Mkikuyu mwenye amezeeka Nyanza, hakuna. Hakuna Njeri mzee Nyanza, hakuna. Hakuna Njeri mwenye amezikwa Nyanza, hakuna. Vijana wetu wakioa Wakikuyu, vijana wetu wanapotelea huku mlimani na wanarudi kama hawana kitu. Na wakigundua vijana wetu wako na kitu, wasichana wenu wanawaua, wanabaki na mali. Unadhani hatujui? Tunajua na tumenyamaza tu. Sorry Rigathi Gachagua, koma Wajaluo vile ulikoma kunyonya matiti ya mama yako. Koma. Mr. Speaker, Oburu ni mwerevu. Nilikuwa nadhani Oburu ni mjinga. Oburu aliandikiwa speech. Oburu aliandikiwa speech. Hakujiandikia. Na hii kitu amefanya mara mbili. Ya kwanza alijifanya, ya jana akajifanya timacho inauma. Si hivyo. Anajua mtego yenye aliwekewa hapa asome. Very clever. Don't play with Oburu. Usicheze na yeye.
William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, wako na wewe. ODM, Oburu wako na wewe, lakini uko kwa darubini, uko kwa darubini mbaya sana. Wajaluo lazima wakuwe kwa power. Waluhya lazima tukue kwa power. Wakisii lazima tukue kwa power. Wakamba lazima tukue kwa power. Lazima, lazima. Lakini mkidhani ati kila kitu ni mlima, kila kitu ni mlima, Oburu, thank you, macho yako haioni, haukusoma. Asante. Namalizia nikisema hivi, sisi wa Kenya, sisi wananchi oeae, sisi wananchi wenye tuna riziki, hatutatumika vibaya. 2027 tunaenda kuchagua uongozi bora, sio bora kiongozi. Kama wewe ni governor, angalia shule kuna ECD. Kama wewe ni MP, angalia shule watoto wanapata basari. Health, kuna madawa kwa mahospitali. Barabara ziko sawa, stima ziko, soko ziko. Na kama hakuna, start packing your things. Ukuwe kwa one term ama ukuwe kwa two term, unaenda nyumbani. Kama hujafanya kazi, uwe kwa one term ama two term. Sisi ndio wapiga kura, we will not tolerate you people. Asante sana Mr. Speaker.